Mimi ni Mtume Bulldozer Mwamposa. Majina yangu ni Boniface Godwin Mwamposa, lakini jina la kazi watu wananiita Bulldozer, na hili ni kwa ajili ya kazi ambayo Mungu alinipa kwamba popote ninapoingia hakuna mlima utabaki umesimama katika maisha ya watu. Katika maisha ya watu kuna milima mingi, na hivi ni wakati wa milima kusambaratishwa na barabara kutokea katika maisha yako. Sasa nimekuja katika mji wa Mwanza kwa ajili ya kufungua maisha ya watu wengi, wanaume kwa wanawake. Watu wengi katika ulimwengu tulionao wamefungwa bila wao kujua, na unaweza ukawa unaishi lakini maisha yako anaishi mtu mwingine. Tunakumbuka hata kwenye Biblia Esther alikuwa ni malkia, lakini katika umalikia hakuwepo kwenye kiti cha umalikia, alikuwa ni Vashti. Ilibidi Mungu afanye kitu, Vashti afanye makosa ili Esther aingie kwenye nafasi yake. Wakati wa kuingia kwenye nafasi yako umefika. Tunamwona Yakobo kwenye Biblia, wakati anatakiwa kubarikiwa kaka yake, aliyechukua baraka ni Yakobo. Na mpaka leo maisha anayoishi Yakobo ni maisha ambayo yalikuwa yanaonekana yawe kwa kaka yake. Alinunua haki ya kuzaliwa, baraka za kuzaliwa kutoka kwa kaka yake kwa kupitia chakula tu. Wengi wameharibu maisha yao au wameharibiwa maisha yao kupitia mbinu za watu. Wengine ni marafiki, wengine ni watu wa mbali, na ndio maana kongamano hili la Mwanza ni la kukanyaga mafuta ya upako. Hili limefanyika Dar es Salaam, tumeona shuhuda nyingi, watu walikuwa wagonjwa wameponywa, watu walikuwa wamefungwa kiuchumi leo wameinuliwa, watu walikuwa na pesa zao hazilipwi leo wamelipwa kwa sababu wamefunguliwa. Unajua ukishafunguliwa nyayo zako, nyota yako inakuwa imefunguliwa. Na nuru yako ambayo ni nyota yako, tunamuona hata Yesu mwenyewe, kilichomfanya Yesu afanikiwe au apelekewe utajiri kwenye hori la ng'ombe, Biblia inasema majusi wa mashariki waliona nyota yake. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 1, Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi, tazama majusi wa mashariki walitokea, wakaenda ikulu wakauliza, yuko wapi aliyezaliwa mtawala wa Wayahudi? Walijueje ni mtawala? Nyota yako ina utawala. Kwa watu wakikamata nyota yako, wamekamata utawala wako, wamekamata nafasi yako. Lakini wakati wa kukanyaga mafuta ya upako, kila kitu kitafunguliwa. Usikose kongamano hili, litakuwa baraka kwa maelfu na maelfu ya watu. Pia nitafanya zoezi la kugawa mafuta ya upako bure. Kwa ajili ya nini? Unapoenda nyumbani kwako, lazima ardhi yako ifunguliwe, kwa sababu ardhi za watu wengi zimefungwa. Kama vile tunaposema kukanyaga nyayo zako kwenye mafuta ya upako ni kwa ajili ya kufungua nyayo zako, kwa sababu unapotembea umekanyaga vitu vingi. Watu wanapotaka kutega maisha yako, wakamate maisha yako, wanawinda nyayo zako. Ukisoma katika Isaya, katika Zaburi ya 56 inasema wanawinda nyayo zangu ili waweze kuzikamata. Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 24 inasema kwamba, mstari wa 24, 25 na kuendelea, inasema kwamba na achovye miguu yake katika mafuta, na akichovya miguu yake itakuwa ya chuma, au nyayo zake, viatu vyake vitakuwa vya chuma na shaba. Maana yake hakuna uchawi utakuweza. Nira, uchawi, uganga vitaharibiwa. Usikose, ni baraka na ya kuinuliwa. Maisha yako yataonekana. Kuna tofauti ya kuonekana na kutazama. Watu wanaweza kukuona lakini wanaweza kukutazama lakini hawakuoni. Lazima uonekane kazini, lazima uonekane kwenye biashara, lazima uonekane kwenye ndoa, lazima uonekane katika jamii ya kwamba nawe upo. Bwana akubariki, neema iwe nawe.